Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Goma. Wanyarwanda wakamatwa Goma kwa mauaji, wizi pamoja na ubakaji. DRC. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yataka kuwasajili wanajeshi wapya ili kuweza kuimarisha vikosi vyake. Beni. ADF lazima tuwamalize ndani ya miezi kadhaa, amesema Meja Jenerali Bruno Mandevu. Hii ni Baraka1 TV. Karibu sana kote ambako uko unasikiliza Baraka1 TV. Kikubwa ni kuendelea kuwa pamoja na sisi ili upate taarifa zetu za moto. Tuanze maeneo ya uko Beni. ADF lazima tuwamalize ndani ya miezi mitatu. Hiyo ni kauli kutoka kwa Meja Jenerali Bruno Mandevu, kamanda wa operesheni Sokola ya kwanza ndani ya Kivu. Meja Jenerali Bruno Mandevu ameongea na raia hii Jumapili tarehe 22 mwezi wa 9 2024 ndani ya kijiji cha Manyama Mbeu, ndani ya kijiji cha Manyama Mbeu kinachopatikana kilomita 35 magharibi mwa Oicha, mkoa makao makuu ya tarafa ya Beni mkoani Kivu ya Kaskazini, akiwa na viongozi wengine wa FARDC hapo Jumatatu tarehe 23 mwezi wa 9 2024 aliweza kuongea na wanajeshi wa FARDC pamoja na wale wa UPDF wanaofanya operesheni ya pamoja ambayo ni operesheni Shujaa dhidi ya Alliance Democratic Forces ADF. Kundi hilo ambalo linafanya mauaji na ubakaji maeneo ya Beni pamoja na Ituri. Kati ya vijiji ambavyo vinapata shida sana ni kijiji cha Beu Manyama ambacho mara kwa mara kimekuwa kikiuliwa watu wake na waasi wa ADF kutoka Uganda. Wanakijiji wamefurahishwa na ujio wa Meja Jenerali Bruno Mandevu mbele ya mkuu wa kijiji cha Manyama Beu Bwana Charles Edunda Kadi. Alikuwepo pia mkuu wa tarafa Bwana Beni Ehuta Omeongea Charles, ambao pia waliweza kufurahishwa na ujio wa mkuu wa majeshi huyo Bwana Meja Jenerali Bruno Mandevu, na hivyo kumtaka kuweza kufanya chini juu ili kuweza kuwadhibiti waasi wa ADF. Meja Jenerali Bruno Mandevu ameweza kuhakikishia wananchi na kuambia kwamba haitachukua miezi mitatu jina ADF litafutika kabisa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi Kivu ya Kaskazini pamoja na Ituri. Waasi wa ADF NALU wamekuwa wakisumbua sana wananchi katika vijiji kadhaa, na hivyo majeshi ya FARDC pamoja na UPDF kuweza kuungana kwa pamoja ili kuweza kuwamaliza kabisa. Hii ni Baraka1 TV. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yaweza kutoa barua ya kuwasajili wanajeshi wapya ili kuweza kuongeza idadi yake na hivyo kuweza kupambana na magaidi wanaoisumbua nchi hiyo katika wakati wote miungu mitatu iliyopita. Jeshi la Jamhuri la Kidemokrasia la Kongo limeweza kutoa ofa kwa yeyote anayekuwa na nia ya kutaka kujiunga na jeshi hilo aweze kujiandikisha kupitia barua ya tarehe 23 mwezi wa 9 2024. Jenerali Sylvain Ekenge ambaye ni msemaji wa jeshi hilo ameweza kutoa vigezo ambavyo vinahitajika kwa yeyote ambaye anataka kujiunga na jeshi hilo, ikiwemo awe mkongomani wa baba na mama, awe mvulana ama msichana wa kuanzia miaka 18 hadi miaka 25, angalau amemaliza darasa la 4 la msingi, awe na afya njema na pia awe na akili timamu. Na wote watakaohitaji kujiunga na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wanahitajika kufika katika makao makuu ya jeshi ya maeneo ambako wanapatikana ili kuweza kusajiliwa kujiunga na jeshi hilo. Wanajeshi hao wapya watajiunga na wengine, hivyo kupata mafunzo yatakayowafanya kuweza kuwa imara na kuweza kulinda nchi pamoja na mipaka na pia kuwalinda raia pamoja na mali yao. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yamekumbana na wakati mgumu miaka kadhaa iliyopita, mahana ukosefu wa discipline na ukosefu wa kulipwa mishahara, hivyo kulifanya jeshi hilo kuwa hafifu na vijana wengi kushindwa kabisa kujiunga na jeshi hilo. Lakini baada ya utawala wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ni kama vitu vinakwenda vinabadilika, na hivyo wanajeshi wote kuweza kuorodheshwa na mishahara yao kuwa inatoka kwa wakati, licha kwamba mishahara hairidhishi, lakini angalau kidogo kinachopatikana wanajeshi wanakuwa wanakipata, ndicho kitu ambacho kinawapa pia motisha na morali vijana wengi ambao wanajiunga na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali inawataka vijana wengi waweze kujiunga na jeshi hilo ili kuweza kupambana na shida ambazo nchi hiyo inapitia mara kwa mara, huku waasi wa M23, waasi wa ADF, Codeco, Zaire pamoja na makundi mengine ambayo yanashikilia silaha kinyume na utaratibu, jinsi yanavyosumbua raia, kuiba mali za raia, kupora na kuua. Hivyo inawapa wakati mgumu serikali na inabidi kuongeza idadi ya wanajeshi ili kuweza kupambana na matukio kama hayo. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo za usajili wa wanajeshi wa taifa FARDC, tujirushe moja kwa moja huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, ndani ya makao makuu ya jiji la Goma, ambako Wanyarwanda kadhaa wamekamatwa ndani ya jiji la Goma kwa kosa la mauaji, wizi pamoja na ubakaji. Watu 43 wauaji wakamatwa huko Goma na kufikishwa mbele ya vyombo vya habari na mbele ya meya wa jiji la Goma, Kamishna Kapend Kamanda Faustin. Kati ya wahalifu hao kuna raia wa Kinyarwanda ambao walikamatwa na silaha nzito. Kati yao pia kuna washirika wa M23 pamoja na RDF walikamatwa na silaha hatari ambazo walikuwa nazo ili kwenda kuungana pamoja na waasi hao wa M23 na RDF. Kulingana na meya wa jiji la Goma, wahalifu hao walitiwa nguvuni wakati wa operesheni Safisha Jiji kwa kushirikiana na kikosi cha 33 cha kijeshi kwa upande wa FARDC. Operesheni hiyo imefanyika ndani ya kata zifuatazo: Ndosho, Kasika, Majengo na ndani ya vijiji vya Kiziba ya kwanza pamoja na Kiziba ya pili na sehemu nyingine ya tarafa ya Nyiragongo. Na waomba raia kuwa makini na kuwataja wahalifu wanaosumbua jiji letu la Goma na hivyo kutokuwaficha kabisa. Ametoa kauli hiyo meya wa jiji la Goma Bwana Kapend Kamanda Faustin. Mahakama ya jeshi chini ya Kapteni Akimu Njebi Mandondo Michel akiwa pamoja na jaji mkuu kutoka mahakama ya Goma, Jaji Paluku Kitambala Pascal, ameweza kuahidi kuwapeleka wahalifu hao mahakamani na hivyo kuweza kusomea hukumu yao. Raia wameonyeshwa kuridhishwa na kitendo hicho cha wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na jeshi la polisi Kuweza kuwaweka nguvuni wahalifu wao ambao walikuwa wakiwasumbua raia ndani ya jiji la Goma kwa kesi za mauaji, uporaji, ubakaji, na hivyo kuweza kuipongeza serikali na kusema kwamba wanatakiwa wapewe hukumu yao. Hii ni Baraka1 TV. Na asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, na tunashukuru kwa kuwa kwamba mko pamoja na sisi na mnaendelea kuiangalia B1 TV. Kikubwa ni kushare, kusubscribe na kulike pia na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuwa unapata habari zetu za kila siku. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, na ikiwa ni tarehe 26 za mwezi wa 9 2024. Tukutane tena wakati mwingine kwenye habari zetu za moto.